Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Shughuli ya kuvunja tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imeanza. Njama imepangwa kuwatema makamishna wanne maarufu kama Cherera 4 waliotofautiana na wenzao watatu waliokuwa katika kambi ya mwenyekiti Wafula Chebukati mwishoni mwa matangazo ya matokeo ya urais. Bunge la Kitaifa limeanzisha mipango miwili sambamba ambayo kilele chake kitakuwa kuwafurusha makamishna hao wanne na vilevile kuundwa upya kwa wanachama wa jopo la kuwateua makamishna wapya. Duncan Khaemba ameandaa ripoti hiyo.
Committee shall afford the affected commissioners an opportunity to respond to the petitions, either orally or in writing.
Kamati ya Bunge la Taifa kuhusu masuala ya haki na sheria itaanza siku ya Alhamisi wiki hii kuwasikiza walalamishi wanne waliotuma maombi kutaka bunge liwafurushe makamishna wanne wa IEBC ambao ni naibu mwenyekiti Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya, shughuli ya siku 4 itakayokamilika siku ya Jumanne wiki ijayo. Vikao hivyo vitasikizwa ukumbini County Hall. Maombi hayo yaliwasilishwa bungeni wiki iliyopita na chama cha kisiasa cha The Republican Liberty, Kasisi Dennis Nthumbi, Jeffrey Langat na Owuor Jerry kushinikiza makamishna hao wanne wabanduliwe, sababu zao zikiwa ukiukaji wa katiba na sheria zingine, matumizi mabaya ya afisi na kutohitimu. Kwa mjibu wa ratiba ya vikao iliyotangazwa, maombi ya chama cha Republican Liberty na Kasisi Dennis Nthumbi yatasikizwa siku ya Alhamisi, ikiwemo wao pia kuulizwa maswali. Siku ya Ijumaa itakuwa ni zamu ya Jeffrey Langat na Owuor Steve Jerry. Jumatatu tarehe 28 Novemba, naibu mwenyekiti Juliana Cherera na Irene Masit wataonana ana kwa ana na kamati hiyo, kisha wenzao wawili Francis Wanderi na Justus Nyang'aya wakikamilisha vikao hivyo siku ya Jumanne, na kisha kamati hiyo iandae ripoti itakayowasilishwa bungeni ili uamuzi ufanywe iwapo kutakuwa na sababu za kutosha makamishna hao waondolewe. Itakumbukwa kwamba makamishna wengine watatu waliosalia, mwenyekiti Wafula Chebukati, Profesa Abdi Guliye na Boya Molu, wamesalia na mwezi mmoja tu kabla ya kufunga virago mwezi Januari mwakani. Huku kamati hiyo ikianzisha mashambulizi dhidi ya tume ya IEBC, kamati hiyo pia imetoa tangazo la kuwataka Wakenya watoe maoni yao kuhusiana na mswada wa kubadilisha sheria kuhusu IEBC uliowasilishwa na kiongozi wa walio wengi Anthony Kimani Ichung'wah, unaopendekeza kubadilishwa kwa wanachama wa jopo la kuteua makamishna wa tume hiyo nafasi zinapoachwa wazi. Pendekezo hilo litawezesha kamati ya vyama vya kisiasa na pia tume ya huduma za umma zipatiwe nafasi ya mwakilishi mmoja kwenye jopo hilo. Mabadiliko haya ya sheria yanalenga kuwe na jopo jipya litakalosimamia kuteuliwa kwa makamishna wapya wa IEBC baada ya Cherera na wenzake kubanduliwa, huku makamishna watatu waliosalia wakiondoka afisini mwezi Januari. Duncan Khaemba, NTV.